Katika nayo ni wakati tunampatia karatasi yake Harry Kombe akiendelea kama mbunge wa eneo la Magarini. Mimi nina sababu nyingi, sababu ambazo kwamba zilioko ya kwa nini awe ni Harry Kombe ni nyingi, lakini mimi nataka kuambia sitowapa sababu za Harry Kombe. Nataka niwape sababu kwa nini msimpe yule mwingine. Huyu hana tamaa ya ukabila. Huyu chama chake msimamo wake ni kwa Wakenya wote ni sawa. Huyu hana tamaa na mambo ya mashamba. Huyu chama chake kinasema haki za mwenyewe mpe mwenyewe. Huyu ni mwanachungwa, na sisi kama wanachungwa, tabia yetu, desturi zetu, tukienda pahali hatuendi kama wanasiasa, tunaenda kama familia, sote mguu baada ya mguu. Hapa sisi hii leo, huyu ndugu yetu Harry, alama yake ni chungwa. Alama yake ni chungwa. Lakini sisi tuko katika hii mpango wa broad based, na tumekubaliana na wale wenzetu wa broad based, sehemu ambao kwamba ODM itaweka candidate, wao hawatoweka candidate. Ndio maana hapa hakuna candidate wa UDA, hakuna candidate. Harry Kombe aendelee na safari hii. Kasipul vile vile, kule Ugunja vile vile. Wale wenzetu ambao wanasimama na upande wa UDA, tumesema pia hata na wao pengine wanahitaji usaidizi, tuende tukawasaidie saidie kidogo, sijui. Lakini huko sehemu ya Mandera, sehemu ya Embu County na sehemu ya Malava constituency, huko hatuna candidate ambaye kwamba ni wa ODM. Sasa mimi naomba na nawasihi na nawaambia tena, one huyu candidate kama mimi nimefanya naye kazi bunge huyu. Huyu mimi nimefanya naye kazi ndani ya bunge huyu. Na mimi nina imani ya kwa huyu hatoendelea sasa tu, lakini ikifika mwaka 2027 pia anaendelea na safari huyu. Kwa hayo mengi, unajua mimi nitakuwa na nyinyi hapa. Hata wa jamaa bodaboda vinjari jioni jioni, kama niende Watamu, ni Mambrui, ni wapi, watanielezea kwa makini. Kila la heri.